Elewa, anayavutia. And I want to tell you, nikwambie kitu cha ajabu ni kwamba Mungu akigundua umejiandaa, anaachilia neema. Mungu akigundua umejiandaa, anaachilia mpenyo. Mungu akigundua umejiandaa, anafungua milango isiyoweza kutafsirika kwa kibinadamu. Ngoja nikwambie, Mungu alipojua Farao ana moyo wa utayari, anapopata taarifa aliachilia ujumbe kutoka kwa Farao mwenyewe. Halafu Farao akamuita kijana Yusufu kutoka gerezani, akamleta ili atafsiri ile ndoto. Baada ya ile ndoto kutafutiwa maana yake, Farao akaambiwa atenge sehemu ya tano ya kila mavuno yatakayopatikana kwa muda wa miaka 7. Halafu hayo atakayokuwa ameyatenga yatakuja kuwasaidia kwa miaka 7 ya njaa kipindi kitakapokuwa kuna ukame. 7 years. Akaweza kutunza ile sehemu ya tano ambayo ni sawa na 20% kwa miaka 7, ikaweza kuja kufaa kwa miaka mingine 7 ya njaa. Maandalio ya moyo wa Farao, kwamba Farao pamoja na ugaidi wake alikuwa na moyo wa utayari kuchukua hatua sahihi za kulikomboa taifa. And I want to tell you kwamba kipindi kile, kama mnakumbuka, mpaka Yakobo na familia yake yote na ukoo wake wote walihamia nchi ya Misri. Nataka nikwambie hivi, mtu ambaye hajajiandaa kufanikiwa atakuwa mtumwa wa waliojiandaa kufanikiwa. Yes. It is guarantee. Yakobo yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kuhangaika kutafuta ni wapi anapata chakula cha kuwalisha watoto wake na familia. Ila Farao amepata mafunuo ya nini cha kufanya. Ina maana kabla zile nyakati hazijaja, yale mafunuo hayakuja kwa Yakobo. Kwa nini? Mungu aliangalia utayari. Utayari wa moyo. Utayari wa moyo. Utayari wa moyo. Ndio maana nimekwambia maandalio ya moyo ni ya nani?
Mwanadamu.
Bali jawabu la ulimi ndio linatoka Kanisa kama tumejiandaa kufanikiwa, moja ya kipimo cha maandalizi ni mipango.
Kwa Bwana.
Moja ya kipimo cha maandalizi ni maono. Moja ya kipimo cha maandalizi ni kuwa na vitu ambavyo unavisimamia mwaka 2025. Kuna vitu gani unavisimamia?
Amina.
Hivyo vitu ambavyo umejiandaa kuvisimamia, hivyo vinakuwa ni kipimo. Mungu anapotazama kwenye maisha yako, anaona kuna vitu umeviweka mbele, kuna vipaumbele fulani umevipanga, kuna vitu fulani unataka kuvifanya. Anapogundua uko serious navyo, moyo wako umeambatana hivyo vitu, Biblia inasema pale hazina yako ilipo na moyo wako ndipo unapokuwa. Na Mungu waga anakaa ndani ya moyo wa mtu. Maana yake pale popote ambapo hujamwacha Mungu, hello, hujamwacha Mungu ila una mipango na hiyo mipango umeweka moyo wako, Mungu anakaa katika hiyo mipango.
Amen.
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 Manake namna ambavyo mwaka 2025 utakuwa kwenye uchumi wako itategemeana na moyo wako. Utabakia hivyo hivyo kama moyo wako utabaki hivyo hivyo. Ila kama ukiingiza kitu kipya ndani ya moyo ambacho kinausukuma moyo, kinauambia moyo, hapana, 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 hapana. Kuna vitu viko sawa vinatakiwa yani hapana, hiki kipato Yani unajua maskini wengi wana tabia ya kuridhika, si unanielewa? Moja ya sababu maskini kwa nini wanabaki kuwa maskini, kwa sababu wameridhika na hawana wanachokipambania tena. Maana yake mtu asiye na cha kupambania hana cha kupoteza. Asiye na cha kupambania hana cha kujisumbua. Unajisumbuaje kwa kitu ambacho hukitaki? Haiwezekani. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Yaani okay, moyo wako hauna kitu umekibeba. Unaenda kumlilia Mungu ili ugundue nini? Hana asingekuwa amebeba ule uchungu wa kutaka mtoto. Maana yake kuna kitu anakitaka, kuna kitu anakihitaji, kuna kitu anaona hakipo sawa. Kuna kitu anakiona ndani yako hakiko sawa kwenye uchumi, kuna vitu nataka kuviweka sawa.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haleluya. Maneno haya kama